Inamfaa amekaa.
Sasa Dr. Simbaka usomesome kidogo mjomba.
Ah, bwana kuna madokta kibao sasa hivi kaka
Kuna nini kupewa
Wa kutunukiwa.
kupewa. Eh. Ha?
tunukiwa kampuni ambayo imeona nafaa imenitunuku.
Hivi unaweza kutunukiwa hata na kampuni pia.
Eh.
Kampuni ikiona uchapakazi wako ni mzuri basi.
Unapewa.
Sema mtunuku cheo title ya dokta kwa
Dokta mtangazaji.
Eh, dokta.
sababu kwa hiyo tuiweke mwanzo kwanza.
Kama mwanzo hapo.
Dr. Exaudi Mtei.
Na mjomba hapo kuingia sehemu yoyote nakwambia.
Sehemu yoyote tu.
Unapokelewa kwa heshima.
Hapa ndipo unapokuja kugundua kwamba wakati mwingine tusijaji watu kutokana na mavazi.
Kwamba wengine matapeli. Kwamba unaweza kumwamini mtu kumbe ni mavazi tu.
Na mimi nimekuja kugundua.
Huyu ni mtu wa maana kabisa.
Mbona umeleta hiyo mada kwenye wakati huu ambao mimi nipo hapa, yani kwamba unanionaje kwamba
Nimekuja kugundua hivyo. Karibu sana bana Kola, naungana nasi Super Breakfast, tunakwenda nawe mpaka 3 kamili asubuhi.
ndio bana.
Nikwambie uko na nafasi nzuri ya kutushirikisha yale ambayo umeyasikia hapa, na wewe unatamani kutoa maoni yako, mtazamo wako, basi tuandikie kupitia 0683 80 29 66. Tembelea kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii.
Ndio bana, nenda pale Instagram andika EastAfricaRadio, Facebook na X kote huko pia ni kwa jina hilo hilo, lakini pia tupo live kwenye ukurasa wa YouTube.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukaenda pia kule kwenye akaunti zetu binafsi, Exaudi Msakabari, John Lupokela, Godi Mchungu pale, Godfrey Safa. Unaweza ukaenda kwa yoyote ambayo unamsikia hapa kwenye mitandao, pia tunapatikana vizuri sana huko. Kwa unaweza ukaenda ukapata taarifa nyingi nyingi na ukapata nafasi pia kutoa maoni yako.
Sawa. Wasaa kwa ajili ya wino mzito.
Sawa bana, kwenye magazeti yameandikwa mengi kweli kweli, na miongoni mwa taarifa ambayo pia tulizungumza kwenye Morning Express pale na kwenye magazeti pia imechomoza ni kumuhusu Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo magazeti yote yamekuja na taarifa hiyo.
Ndio.
Habari Leo akiandika Samia ataja utumishi wa dini unaofaa, aguswa na mchango wa KKKT kusaidia jamii, achangia milioni 100 kujenga kituo cha watoto.
Ndio.
Nadhani tulimsikia pia kupitia pale. Lakini Uhuru ameandika Rais Samia atoa wito kwa viongozi wa dini, asisitiza umuhimu kuhubiri amani na kuliombea taifa, atoa wito kusaidia jamii hususan watoto wenye uhitaji. Lakini pia utumishi wa dini unavyotaka bana.
Utumishi wa dini unavyotaka. Kuna vitu jamani. Vitu ukivifanya.
Kwenye Nipashe wameandika Samia anasema huu ndio utumishi, kujali watu wenye uhitaji, ndio huu hapa utumishi.
Umeona sasa. Huu ndio utumishi.
Samia apiga dongo kiaina, agusia malezi kwa watoto. Mwananchi wameandika pia kwenye ukurasa wa 3.
Mwananchi amesema
Samia apiga dongo kiaina,
apiga dongo kiaina. Unajua dongo la kiaina unapigwa hivi kidogo afu.
kidogo afu naacha hivi.
Ah.
Na kwa mfano kama mimi mjomba hapa naweza kumpiga dongo kwa alivyopendeza kidogo hivi afu.
Kaacha. Kwa hiyo kwenye magazeti yote taarifa hiyo imechomoza kwa staili hiyo. Kwa dhani pia tumeisikia pale kwenye Morning Express, hatuna cha kuchangia zaidi.
Ina uchambuzi. Si tushaichambua.
Ni swala tu la kufuata utumishi unaofaa.
Utumishi wa namna gani?
Wa namna gani ndo huu ambao ameuzungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ama uzungumza. Hey, tunahimizwa upendo. Kupendana.
Sasa bana, tukiwa kwenye mambo ya utumishi pia, twende kwenye siasa ambapo Nipashe wanasema Sheikh Ponda rasmi ACT Wazalendo. Jana nilikuwa namuuliza mtu mmoja, kuna tofauti kati ya siasa kuingia kwenye dini au dini kuingia kwenye siasa?
Kwenye siasa.
Swala la kimkakati sana hii.
Sheponda
Sheikh Ponda rasmi ACT Wazalendo aahidi kushiriki operesheni Linda Demokrasia. CCM yasema nchi ni salama. Rungwe wa Chauma awa kivutio na sera yake ya ubwabwa.
Ya ubwabwa. Kwa hiyo tuanze kwenye ubwabwa au tuanze kwenye nani?
Sheikh Ponda amekwenda ACT Wazalendo.
Kwa hiyo nataka tuanze na
Hakuwahi kuwa mwanachama wa chama cha siasa eh?
kwa mujibu wake pia. Na unakumbuka jana nilikuwa naona akizungumza pale, akizungumza mengi sana, huko akisema kwamba sasa anapata nini, wanasema uhuru wa kuitumikia pia siasa. Sio vizuri.
Sawa sawa.
Sasa nisionekane na tunamlisha.
Sasa hapa kabla hujamsikiliza kwenye Mwananchi wanasema Sheikh Ponda akoleza moto ubunge da.
Unaonaje tu? Mjomba bwana.
Nataka kusoma, msikilize Ponda, nitakuja kuambia
Yaani Sheikh Ponda anautaka ubunge.
Mwananchi wameona nini? Mwananchi wameona nini nitakuja kuambia. Tumsikilize kwanza.
Kumbe ni mwananchi.
Ni Mwananchi wameandika.
Bado nimeshtuka sema sasa tena ubunge tena nakuaje? Kwa mimi moja kitu ambacho nilikuwa namsikia ni kwamba anasema sasa anafanya siasa kwa uhuru. Zaidi yani. Na unajua jana amekabidhiwa kabisa.
kadi.
Amekabidhiwa kadi kabisa ile.
ACT wamekuwa na nani kabla kumsikiliza?
Kabla mjomba hajasoma hapo hiyo ya Mwananchi ya Sheikh kutaka ubunge.
Aya, ni kuukoleza ubunge Dar es Salaam.
Wananchi wameandika kabisa kwamba kujiunga kwa Sheikh Ponda ACT Wazalendo kunatajwa ni mkakati wake wa kwenda kuwania ubunge kwenye jimbo mojawapo Dar es Salaam.
Kumekoleza Dar es Salaam.
Nilikuwa nataka kusema kwamba Sheikh Ponda ni kiongozi ambaye amejitabaraisha kama ni sauti ya kupigania haki na kupigania mageuzi ya mifumo ya kidemokrasia kwa muda mrefu. Na sauti yake imekuwa ni sauti ambayo ikiibua hizo hoja za masuala ya kisheria, ya kikatiba, hata mifumo ya kidemokrasia katika nchi yetu. Sasa kwenye siasa, kwa taasisi kuwa na mtu kama Sheikh Ponda ina faida nyingi. Cha kwanza, unajua nilikuwa naambia jana Mtei, kuna siasa unatakiwa, kuna chama cha siasa unatakiwa kuwa na political public figure za kisiasa.
Yaani mtu ambaye anaonekana na ana ushawishi kwa jamii.
Anaonekana ana ushawishi. Unapokuwa na mtu kama Sheikh Ponda kwenye chama chako cha ACT Wazalendo, tafsiri ni kwamba ni mtu ambaye anajulikana kwa historia yake. Sasa zile falsafa na sera na mitazamo ya ACT Wazalendo, Sheikh Ponda atakuwa anaichukua na kuipeleka kwa jamii.
Harakati zile. Okay.
Sasa ni faida gani? Maana ni kwamba ni faida chama kama cha ACT Wazalendo kinapata sauti nyingine ya kusemewa dhidi kwa wananchi.
Lakini pia kuwa midomoni mwa wananchi vile vile.
Of course. Na
Kwa sababu watu wanaona nani anayezungumza kutokea wapi?
umetokea wapi? Sasa kwa taasisi za kisiasa, sawa, kwamba unapokuwa na wasanii, unapokuwa na wanaharakati, unapokuwa na viongozi wa dini, unapokuwa kwa mfano na watu ambao tunaita non-state actors, yani sio tunasema hizi taasisi ambazo sio za serikali, mwisho wa siku haya ni makundi ambayo yana ushawishi.
Watu wanayangalia hivi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa sera za chama zinakuwa zinafika mbali zaidi. Na nafikiri ACT Wazalendo nao wanatakiwa wajifunze. Unajua hivi ACT Wazalendo, Chaumma na wengine vijifunze kwenye walichokifanya Chadema na makosa yao. Yaani ujenzi wao ambao waliofanya.
Okay. Waliufanya.
Wenzao ukitazama mabadiliko yao kama taasisi waliweza kuyahusisha makundi yenye ushawishi katika jamii. Sawa, kuanzia wanaharakati, wasanii, vijana, wasomi.
Ndio.
Chadema miaka 90 ilijengwa na wasomi, wanaharakati. Chadema sasa hivi ukitazama inaungwa mkono zaidi na wanaharakati. Ndio maana Chadema ina nguvu sana mitandaoni kwa sababu wanaharakati wanabeba zile ajenda.
Ajenda zile.
Sasa kwa ACT wanapopata mtu kama Sheikh Ponda, tafsiri ni kwamba wanapata sauti ya kusemewa. Sasa kama vile ambavyo CCM kutazama wana wasomi wengi, maprofesa wengi, wasanii wengi, madaktari kutazama.
Maprofesa kutosha, madokta.
Lakini kwamba ajenda za Chama cha Mapinduzi zikizungumzwa zinafika maeneo mbali zaidi. Sasa ni muhimu kwa taasisi ya kisiasa kuwa na public figure. Unapokuwa na public figure ndio inapima uzito wako kama chama. Kwa mimi binafsi
Unaona? Kwa kiufupi unasema kwamba ACT wameramba dume.
nampongeza Lamba Dume.
Haina madhara yoyote kwenye masuala sasa ya mwingiliano wa dini na siasa.
Na siasa.
Yes, kuna kwa historia yake sasa inaweza ikapelekea huo mkanganyiko. Kwa sababu yeye ukitazama ni shehe katika muktadha ule wa wasifu wake.
Wasifu ama watu wanavyomjua.
Wasifu wake ni walivyomjua amejipambanua kama ni shehe. Kwa hiyo ni kiongozi wa dini. Kwa hiyo katika mtazamo wa kuchanganya dini na siasa, sawa, inaweza ikatengeneza hiyo tunasema ambiguity, yani utata tazama.
Kidogo inaweza kawa kama
Lakini kwa nafasi yake, kwa historia yake, ni mtu ambaye amejijenga kunipigania hayo mabadiliko. Kwa wasifu wake ni mtu ambaye anatajwa kwamba ni sauti ya mageuzi katika mfumo wa kidemokrasia.
Mjomba, ACT kama wanakwenda na malengo fulani hivi ya watu sijui wanawachukua ama watu wanawatambulisha, niseme hivyo. Yaani sio kila nani anaenda ACT.
Sio kila
Yaani kuna watu aina fulani hivi ya watu.
aina fulani ya watu. Alikizungumza Mchungu jana hapa kwamba chama lazima chama ili kikue, kwa tukizungumza kuhusu Chaumma akasema chama ili kikue lazima kihakikishe kina makundi ya aina fulani fulani ya watu.
Wewe angalia wanahamia ACT.
Una wanasheria fulani,
Mmeiona hiyo mjomba? Tabu mwanasheria.
una wataalamu fulani, una watu ambao wana nguvu kwenye jamii, viongozi wa dini hao umeona baadhi, umeona Chadema waga
Wataalamu fulani. Kuna jamii.
Chadema waliowachukua wale waliohamia pia ni wale wenye title.
wote kuna viongozi kadhaa wa dini unaona wanatembea nao. Kwa hiyo Ni njia mojawapo ya kuwa na kwa sababu ukishampata mtu kama Ponda manake una uhakika kuna watu ambao wanamwamini wako naye.
Wanamwamini.
Kwa manake pia
Kwa mfano nani Chadema wana yule nani Askofu Mwamakula.
Mama Kula yule yupo tu, yani utamuona kwenye mikutano yake.
Tazama. Kwa mikutano yao
Kwa maana yake wanaamini kwamba nyuma yake kuna watu ambao wanamwamini.
kuna watu ambao wanawaamini.
Ala.
Ukienda South Africa kulikuwa kuna yule anaitwa Askofu Desmond Tutu. Askofu maarufu sana ambaye of course amefariki, ambaye alikuwa ni sauti ya kupigania ile sera ya apartheid policy. Kwa hiyo mageuzi ya apartheid policy South Africa hauwezi kuzungumzia bila kumtaja Desmond Tutu. Ni kiongozi maarufu sana ambaye alikuja kupewa tuzo ya Nobel.
Okay, sawa. Sasa kwa hiyo mjomba bwana, idhini yako tumsikie kidogo hapa.
Twende tumsikie kidogo.
Sawa.
Kwa hivyo ndugu zangu, swala la katiba mpya, hiyo ndio ajenda kuu, na ndio maana mimi nimeamua kuchukua fursa hizi sababu leo hii ninapochukua kadi ya chama, maana yake ninaongeza uwezo. Ni kiongozi wa dini na uwezo mkubwa na watu wengi, lakini eneo hili pia ilikuwa ninaweza kufika mahala nikakwama kufanya kazi kwa sababu ni eneo ambalo pia lina taratibu zake. Lakini leo hii, kuanzia leo hii, nina uwezo sasa wa kufanya kazi kupitia eneo hili.
Bwana hivi
Hayo ndio malengo na mipango yake.
ACT nao wanabeba issue ya katiba mpya.
Walikuwa nayo na kuna kipindi wakawa wanajaribu kutofautiana Chadema kwamba nini kianze, tume huru au katiba, lakini wao wanasema tuanze kwanza na katiba na tume huru twende huku.
Walikuwa nayo. Na tume huru.
Chadema wakasema katiba kwanza. Kwa hiyo wenyewe wanataka, lakini muda wanaotaka ndio walikuwa tofautiana na wenzao.
Ndo.
Walikuwa hawaipi kipaumbele kwamba ndio ya kwanza, lakini wanayo kwenye madai yao.
Au kuna
Chadema wao wanasema ni katiba mpya kuelekea tume huru.
Kuelekea kwenye tume huru. Lakini ACT walikuwa wanaamini kwenye tume huru kwanza kuelekea katiba mpya.
ACT wanasema tume huru kuelekea katiba mpya.
Nataka niseme sasa sije kawa blues kwenye reggae.
Amna, wanayo
Lakini
Wanayo.
katiba.
au nibebe
Vyama vya upinzani,
kwenye nani?
kuna mahali unajua wanakutana kama vyama swala katiba mpya, hizo sheria za uchaguzi.
Kwenye hoja kama hizo wanakutana.
Wanachagua njia tu za kupita au namna
Sema njia, vipaumbele na mikakati.
Namna ya kudai.
au uwasilishaji pia unakuwa tofauti.
Uwasilishaji wa kuna
Sawa, twenzetu.
Haya bwana, Mwananchi pia wameandika sekeseke kanisa la Gwajima halijapoa. Dar es Salaam mambo bado hayajapoa. Wakati waumini 84 kati ya 86 waliokamatwa katika kanisa la Ufufuo na Uzima wakiachiwa huru na polisi, taasisi na watu mbalimbali wameendelea kujitokeza kupinga hatua iliyochukuliwa na serikali ya kufuta kanisa hilo linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima. Sasa jana nimemuona James Francis Mbatia akizungumza kwa busara kweli kweli.
Unaona? Mmoja kiongozi. Nimemwona akizungumza jana.
Mzee wa mama Tanzania, yani miongoni mwa watu ambao wanazungumza kwa
Bana.
Mtaalamu wa majanga, mtaalamu wa majanga.
busara sana. Jana amejitokeza kama mtaalamu wa majanga kushauri.
Jana nimemuona bana shauri.
Amejumuisha hili kama janga.
Ila kuna
Na
Anasema
maswali mule ndani.
mwenyekiti wa chama sasa hivi.
mwenyekiti wa chama, lakini haja bado
Sasa unajua bado haijananii, ila mahakama kwa mujibu
Lakini mahakama imemtambua.
ishamaliza.
wao washamaliza kwamba sasa chama inabidi watafute chama kwa sababu hawajatoka
Lakini kama chama hawaja watuambie
Hawajatoka kuzungumza
kuzungumza.
nini kinaendelea.
Mahakama haijabariki kile kilichofanywa na chama.
na chama.
Lakini mpaka Mbatia kujitokeza kuanza kutoa maoni ya mambo mbalimbali yanayoendelea,
Kwa mimi tayari
Mambo makubwa.
ana uhakika kwamba nitarejea ofisini hivi karibuni.
upande wa kule alikuwa anasema
Anasema Bwana Gwajima si askofu pekee, ni mbunge na mjumbe wa NEC ya CCM. Hivyo hekima inahitajika kutatua mambo magumu kama yale, kwani mambo mengine yanavuka mipaka ya Gwajima na kuibua mambo zaidi. Amezungumza jana.
Kwa hiyo hapo sasa yeye anataka hekima itumike zaidi.
Hekima, yeye anataka hekima. Kwa upande wa mzee wa upako, na yeye pia amenukuliwa kwenye Mwananchi hapa.
Mzee Upako jana niliona naye ametrend sana.
Anasema sitetei mambo ya Gwajima, yeye anajuana na CCM wenzake huko, lakini kufunga kanisa si jambo zuri. Unafunga kanisa alafu watoto wakasali wapi Jumapili? Wewe shughulika na mzee wa upako, endelea nyie, endeleeni kusali, lakini mzee wa upako tuna mazungumzo naye. Kwa hiyo anasema nyie kaeni na mzee wa upako.
Kama mnamtaka mzee wa upako ni yeye.
Mzungumze naye mzee upako.
Watu wakasali Jumapili.
Yaani waacheni watu waendelee kupata
Lakini
Huduma ya kiroho.
huduma ya kiroho, ila mchukueni muhusika.
chukueni mzee wa upako.
Kwa mfano kama sisi hapa watatu hapa, kipindi kiendelee bwana.
Acha kipindi kiendelee, ondoka na mchungu.
Wewe mchomoe mchungu, wewe nenda naye tu.
Wewe nenda naye, sina shida naye.
Wewe si shida la mchungu.
Kwani tusiondoke naye?
Acha uchambuzi uendelee.
Uchambuzi. Uchambuzi mwingine huko wewe uache uendelee. Wewe mchukue mchungu hapa hapo. Ondokeni zenu.
Kwa sababu wananchi wanataka hiyo huduma.
Kwa sababu huduma wananchi si wataka kuendelea.
Anataka uchambuzi. Majinuni anahitajika hapa kwa muda wote, lakini yeye kama mchungu amekukasirisha, ondoka naye.
Au uwa majumui unahitajika kuendelea
Umajimui inahitajika.
Lakini ukimsikiza Mzee Upako jana,
kusikika. Lakini haya tunazungumza sio akasema sisi bwana sisi tumechukua huko mzee upako.
Mzee Upako na Mzee Upako amezungumza jana. Of course imekuwa ni trend story.
Trend story akisema mbona wengine mwafungii?
Of course anasema kwamba anahoji kwa mfano watoto wa Sunday school ambao Jumapili sasa hawatapata hiyo fursa ya kupata huduma pale kanisani.
Na leo ni Ijumaa.
Leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili.
Kesho Jumamosi, au kuna wale wa mkesha pia ndio anauliza sasa.
Kwa hiyo Mzee Upako anahoji kwamba amekosea askofu.
Mchukue yule.
Kwa sababu unajua imani ni swala ambalo unajua of course ukisoma katiba yetu serikali inasema haina dini.
Imani ni pana yani.
Ila wananchi wake ndo wana dini.
Ndio wana dini.
Sasa vile vile pale ambapo serikali ina wajibu wa kuingilia, kama pale ambapo haya masuala ya dini yanaenda kuhatarisha maslahi makubwa ya taifa. Lakini ukimsikiliza Mzee Upako anasema hiyo dhana kwamba kuna watu wadogo, wananchi, waumini wana fursa ya kusali. Kwa hiyo ukitazama ni hoja ambazo zimekuwa zikichukuliwa sana nafasi jana kwenye mitandao mpaka leo kwenye vyombo vya habari.
Kwa hapo watu watuelewe, wasikilizaji wetu.
Ni Mzee Upako amesema.
Sisi tumeichukua hiyo hapo na amehoji hapo, imeandikwa.
Amehoji Mzee Upako.
Na jana tumekuwa tukikutana hizo clip.
Clip mbalimbali.
Kwamba akisema bwana wengine wanani wapi? Ulikuwa unasemaje mjomba?
Hapana.
Ulikuwa unasema?
Hapana, msisitizo ni ule ule, chukua mtu.
Chukua mjomba unaona.
Achana na acha kipindi hapa. Chukua mtu.
Ni aisee. Kwa hiyo bwana wameachiwa, lakini hao ambao walikuwa wanashikiliwa.
Kuna bado kuna, unajua bado kuna maswali baadhi. Kwanza yuko wapi?
Yuko wapi kwani? Afu ni
Anayejua alipo ni Peter Kibatala, alisema juzi kwamba anajua alipo na yuko salama, watu wakae watulie.
Peter Kibatala, yes.
yeye alisema hivyo.
Yeye si ndo anashirika na ile kesi, anasema yeye
Yes.
Kwenda mahakamani.
mteja wake yuko sawa, yuko salama. Lakini
Kwa hiyo sasa kama watu watoe ile nadharia kwamba pengine amekamatwa, pengine yani hicho ndio kitu ambacho
amepotea. Hapana, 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 hapana.
Video yake ya mwisho askofu ameonekana akiwa na kundi la maaskofu wenzake nyuma.
Aliwatambulisha kama maaskofu
Si ile ambayo
Kama askofu
wenzake.
alikuwa anazungumza, ile ndio video ya mwisho kama mnakumbuka.
anazungumza. Hiyo ya mwisho ukiangalia kwenye mtandao wake.
Akisema nipo kanisani ndani.
Nipo ndani, nje sijui kuna nini na nini hivyo.
Kuna defender tatu.
Ile ndio video ya mwisho.
Mwisho kuna mtandao wake ambao alichapisha kwenye Instagram.
Baada ya hapo hatuja
Hajaonekana tena, ingawaje kuna watu wamekuwa wakisema oh bwana alitokaje,
Hajaonekana tena.
maswali sasa.
na maswali ambayo yapo mtandaoni.
Maswali mengi.
Nimeona kuna mmoja mtandaoni anasema sijui oh au alivaa
Lakini pia hata polisi hawakusema kwamba walimfuata yeye pale. Hiyo ndio swali ya polisi.
Jeshi la polisi hawajasema pia.
Yes.
Sasa polisi hawamtafuti Gwajima, hawajasema wanamtafuta.
Na tunaamini kama ingekuwa lakini
Kwa hiyo polisi, mjumbe amesema vizuri, polisi walikuja kutekeleza amri.
Amri kwamba kanisa hili lisifanye kazi.
Lisifanye kazi ya kisheria.
sheria zile
Sheria.
Na msajili
zilizopo na polisi wangekuwa wamemkamata wao, wangesema, si ndio?
wangesema of course.
Ndio.
Wangesema bwana, kwa sababu ujue jeshi la polisi kiukweli siku hizi kwenye kutoa taarifa linajitahidi sana. Sisi tunafahamu, yani hata hii kesho kutwa kuna sikukuu hapa tunayo, unaona jeshi la polisi wanatoa taarifa. Kuna ajali imetokea, unakuta siku hizi wako haraka. Kwa hiyo kama ingekuwa ni jeshi la polisi limemkamata, limemshikilia kama hao ambao wameachiwa, mimi si wangesema.
Kamata. Japokuwa jana nimemuona pia mkuu wa wilaya ya Ubungo ambaye kimsingi ni
Ubungo naye hapa.
Eneo lake la kiutawala.
eneo lake la kiutawala wa kamati ya ulinzi na usalama ya pale wilaya ya Ubungo, anamtaka ajitokeze, yani kama yeye anamtafuta
Mwenyekiti kwanza na usalama wilaya. Msando. Kwa Msando anamtafuta.
sana, anamtafuta Gwajima, anasema basi jitokeze kama kweli.
Hebu ngoja kwanza ile niione ile. Wapi ile?
Albert Msando, mkuu wa wilaya mpya kabisa wa Ubungo hapo, mkuu wa wilaya mpya kabisa hapo.
Wa Ubungo. Sema kaka speed. Nakuja Yesu.
Mtafuto wake wa kwanza ni Gwajima.
Unasema mta?
Inabidi tumtafute Msando bwana, aje tumuulize.
Inabidi aje.
Unamtafuta Gwajima bwana. Watu vyombo vimtafuti, wewe unamtafuta wewe.
Si ngoja mjomba, si uko ndani ya wilaya?
Mwananchi wake amuoni.
Au?
Sawa, mtafute, ni mwananchi wake, lakini kweli kama anahitaji, kama ni ishu ya usalama kwamba anataka kufahamu usalama wake ukoje, kweli ana haki ya kumtafuta kama mkuu wa wilaya.
Ndio maana nakwambia Kwa hiyo yani yeye ni bwana.
Ana haki ya kumtafuta.
Kwa sasa, kwa hiyo bwana Gwajima
Sana anamtafuta. Ila Gwajima kwa mujibu wa Peter Kibatala
Yupo salama.
amesema yupo salama.
hasa hapo unajua ingekuwa saa kama yani katika hiyo ambayo watu wanasema yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, unaona ange nani tena kama kile cha mwisho.
Angerekodi aseme niko salama.
Angerekodi tena.
Jamani mimi niko salama. Mambo yako hivi basi. Au
Lakini miaka kabla ya haya masekeseke Gwajima kuna kipindi kia alikaa kimya, alikuwa posti vitu mara kwa mara, mkoa muulizi.
Hapo.
lakini si ulikuwa unamuona sehemu mbalimbali?
Kama kuchukua kalikizo kaona mambo yamekuwa mengi, asije akachanganya kuna kesi mahakamani, kuna nini.
Yani maana yake yani maana yake ni nini?
Bora atulie kwanza, aweke mipango.
Kwa mfano wewe siku ile wakati mnazungumza na yule moja ya muumini, yeye mwenyewe sasa alikuwa anataka kufanya, yeye mwenyewe anataka kujua.
Yuko wapi?
Ya, yuko wapi?
Yani kwa sababu wakati mwingine sio kilichoandikwa kwenye gazeti au sisi tunachonani. Yule muumini baada ya kuzungumza naye mwenyewe alikuwa anasemaje? Kwa sababu bwana mwenyewe
Na yenyewe pia hatujui, tunatafuta yuko wapi.
sio nyaa hatujui, tunamtafuta.
Kwa hata waumini wake hajawaambia alipo.
Ndio hicho ninachokwambia mimi. Kwa mfano labda kama kuna huyu muumini wake anasikiliza, sio lakini.
Nakuelewa. Kuelewa.
Lakini sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya, sio kwamba
Kwa hiyo wamesema sekeseke.
wamesema sekeseke kanisa la Gwajima halijapoa.
Halijapoa.
Najua halitapoa mpaka itakapojulikana mahakamani na nini kwamba kanisa kwa nini limefungiwa, kwa sababu ishu kubwa ni kanisa kufutwa.
Mahakama.
Hivi limefutwa, limefungiwa.
Na limefutwa. Kufutiwa usajili maana yake limefutwa, halipo kwenye makanisa yaliyosajiliwa.
Usajili.
Kwa maana yake halipo.
Makanisa ni mojawapo ya taasisi za kiraia katika wizara ya mambo ya ndani.
Kwa taasisi ya kiraia ikifutiwa usajili maana yake hiyo haipo.
Na jana mkuu wa mkoa anasema ziwe zinakaguliwa pia mara kwa mara.
Kaguliwa.
Kufanywa vetting. Usajili sasa sio.
Yani
Una maisha usajili au mahubiri?
kukaguliwa yani usajili na nini
Mara kwamba ukishasajiliwa bado kuna unahitaji kuendelea kukaguliwa, unawaambia nini watu au unafanya shughuli gani?
mahubiri.
Ndo maana hiyo. Sababu hata
Lakini si wanasema wanahubiri kwa Roho Mtakatifu.
sasa kwenye sheria huku wanakuja kwenye unachokisema moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kwa mfano nimesikia hata Waziri Bashungwa bungeni hivi karibuni wakati wa bajeti yake ile alisema kwamba wanafanya ukaguzi huo kwenye taasisi za dini zote,
Alisema
Taasisi za dini zote.
makanisa na wapi, kusema kuna wengine wanahubiri uchochezi na nini, kwa hiyo wanataka wakague watu wanahubiriwa nini, nini kinasemwa kwenye makanisa
Hivi
Kwenye makanisa.
huko, ili kama kuna mtu ambaye anaenda kinyume na usajili aliofanya aweze kwa mfano kama ile kanisa la yule aliyeondoka yule Mkongo, tunaona uchunguzi ukaonekana kwamba alichosajili na anachokizungumza hapa ni vitu viwili tofauti, na hivi sio kanisa tena hiyo, kama ondoa.
Nakumbuka yule mkongwe yule tofauti.
Kwa hiyo ndio ukaguzi kama huo.
Kwa mfano mimi nikasajili
Sema kwa issue nitaongezea hapo issue ya kuangalia vetting ya makanisa. Kwa mfano hata Rwanda, yeah, of course kuna hiyo vetting kali sana ya kuangalia namna gani watumishi hata elimu zao kuhusu
Okay.
Na sio makanisa tu, taasisi yote ya kiraia mjomba, kwa wale ambao wamefanya kazi kwenye taasisi hizi, unasajili ukiainisha unakwenda kufanya
nini.
Unakuwa unafanya kitu gani?
nini. Kama mimi nakwenda kusaidia watoto yatima. Sasa tukikaa ndani ya mwaka tukikuta umeshaanza kusaidia wajane afu kutuambia huku, tunakuja kuuliza mbona hii hukusema huku.
Kama kwangu mimi ni mtihani mwingine, ni kweli.
Kwa hiyo ni kawaida
Nakumbuka kila mwaka unakuwa unapeleka ripoti kule.
Yes.
kwamba kwenye kile ulichoahidi utafanya nini unafanya, hujabadilisha malengo. Ni kama ukibadilisha unakwenda kusajili upya kwamba nimeongeza lengo, sasa hivi naanza kukopesha na pesa hapa.
Nimebadilisha.
Kwa hiyo inakuwa nitakuwa nakusanya pesa pia ili watu wafahamu kwamba umeongeza majukumu.
Au nitakuwa nakusanya kwa ajili ya kitu fulani. Sasa ile umeniuliza kwamba yeye anataka yakaguliwe nini hayo mahubiri au hapa, kwa nilichoelewa mimi hapa kwa mkoa anataka tu zikaguliwe mara kwa mara. Yaani hizi taasisi za dini sasa zinakaguliwa tu mara kwa mara.
Taasisi za dini.
Kagua kwa ujumla.
Sasa kwenye ukaguzi wewe yani utajua.
Unatafuta nini ndio utajua kwamba wenyewe ndio utaona wanachokitafuta.
Yani kwamba sasa bwana, kwa sababu wewe Pastor nani
Pastor Mtei.
Pastor Mtei.
Mtei, sisi tumekufikia, tumekuja tu kukagua kutokana na labda mahubiri ambayo wewe unayatoa Jumapili ama shughuli zako unazozifanya, mbona kama hatuzielewi.
Kagua. Au shughuli unazofanya.
Lakini anataka tu zikaguliwe mara kwa mara. Hapo vipi?
Sawa sawa, ni sawa.
Hapo sawa.
Ni jambo jema, jambo jema.
Basi tutazame nyingine tuondoke.
Mradi tu kwenye kaguzi kama hizo pia zifuate pia sheria. Unajua pia zisimuonee
Afu hivi kwenye mahubiri pia unaruhusiwa kuweka ile haki sio ya kimsingi ya kutoa maoni.
Watu kuuliza maswali
Sio kuuliza maswali, ile haki ya kimsingi. Sio uhuru wa kutoa maoni.
ya ku
Unaweza kujumuishia pale.
uhuru wa watumishi tu wa maoni.
Sasa watumishi, yani raia.
Raia.
Yani wewe si raia pia mbali na nini?
Ndio.
Mbona huo uhuru upo?
Utumishi.
Anza kama uhuru upi pia.
Uhuru upi ambao?
Yani nimeuliza, sijasema nataka yani nasema una, yani sio sijaenda kwenye sheria sasa.
Upo.
Hii nimesema kwa mfano wewe mjomba si ndio mtumishi?
Ndio.
Yani kwenye unachokitoa unaruhusiwa yani wewe sasa kuweka na yani maoni yako binafsi.
Maoni yako. Sasa kwenye dini kule kuna mambo mengi sana.
Nishakuelewa sasa.
Kuna wakati mwingine viongozi sisi waumini wa dini tunaamini pia wakati mwingine anatuambia yale
Nimeshakuelewa.
Tunaongozwa.
mambo sio yule kiongozi, ni Mungu. Wakati mwingine tunaamini hivi.
Sasa mimi nitakachofanya, kwa sababu nimeliuliza, tuwatafute wenye mamlaka, tukae nao,
Ni mamlaka hizo.
Unajua kabla hujawatafuta, unajua kuna mstari mwembamba sana kati ya cheo cha mtu na maoni ambayo anazungumza.
tuzungumze nao.
Umeelewa? Yaani kuna mstari mwembamba sana.
Ndio hiyo mimi, ndio hiyo ndio kwa nasema mimi sasa. Kwamba kuna wakati ili nijue hapa anazungumza ni mchungu au cheo chake.
Au ni mchambuzi.
Au cheo chake.
Ushanielewa hapo eh? Ndio hiyo. So hapa mbali na kuitwa Lupokela mtangazaji.
Yaani kwa mfano Pastor Mtei anatoa maoni kuhusu kitu fulani.
Kitu fulani.
Huyu ni Mtei lakini kumbuka ni pastor, ana watu 3,000 wanamwamini. Sasa kuna mstari mwembamba kati ya maoni ya Pastor Mtei na kile anachokizungumza.
Ndio hicho alafu na
Of course Pastor Mtei ni mwananchi, ni raia kama ulivyosema. Ana haki hiyo ya kimsingi kutoa maoni.
ya kuzungumza maoni
Lakini huo mstari wake kuweza kutenganisha cheo chake na huyu Mtei anatoa.
na maoni hayo nayotoa.
Kwa kuna mstari mwembamba sana.
Sawa bana, tuondoke huko na tumalize magazeti kwa kutazama ugonjwa wa moyo wa kuzaliwa ni tishio nchini. Wanasema kipato cha chini ndio wanaopata changamoto sana. Ongezeko la watu kuzaliwa na matatizo ya moyo bana. Kwenye Nipashe wameweka hapo. Lakini pia taarifa nyingine nyingi. Nchemba ataja tiba kukabili mikopo ya kausha damu. Unaweza pia ukasoma kwenye ukurasa wa 4. Miongoni mwa mambo ambayo ukiingia huko mtaani ni kilio kweli kweli. Kibano kipya kwa wapigaji mali za umma wapanga dili kinakuja, ukurasa wa 2 pia unaweza ukasoma kwenye gazeti la Mwananchi bana. Hayo ndio machache na mengi ambayo yameorodheshwa kwenye magazeti yetu ambayo tumekuja nayo leo. Kwa kama unahitaji kuyafahamu zaidi basi uendelea kusoma magazeti huko uliko.
Sawa bana, asante sana swaiba yetu ambao umetuandikia kupitia YouTube, tunashukuru sana ujumbe wako, lakini pia wale ambao umetuandikia kwa ujumbe wa kawaida tutakuja kusoma hapa. Endelea kuwa nasi, hii ni Super Breakfast. Umemsikiliza hapa Godfrey Mchungu, John Lupokela, Exaudi Mtei, lakini pia Abel tutakuja kumsikia. Tunakwenda nawe mpaka 3 kamili asubuhi.